Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, katika siku ya kimataifa ya wasichana na wanawake katika sayansi, chepuo zaidi la pigwa kwa kundi hili lijikite zaidi katika masomo ya sayansi na hisabati, na UN Women nayo ikitaka wasichana zaidi kwenye sayansi. Watu wazungumza, tumezungumza na mtaalamu kutoka huko nchini Kenya. Na mashinani basi hii leo tunakutana na rubani wa kike kutoka shirika la ndege nchini Tanzania ATCL. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia kupitia televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi kukusalimu hii leo Februari 11 mwaka 2019, siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana kwenye sayansi. Tuanze basi habari zetu kwa kina. Ujuzi katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati unachagiza ubunifu na ni muhimu katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs, amesema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo katika maadhimisho ya kimataifa ya siku ya wanawake na wasichana katika sayansi. Flora Nducha na maelezo kamili.
Guterres katika ujumbe wake wa siku hii ambayo huadhimishwa kila mwaka Februari 11 amesema wanawake na wasichana ni wa muhimu katika maeneo yote haya, lakini bado uwakilishi wao ni mdogo, na kuongeza kuwa
Gender stereotypes, a lack of visible role models, and unsupportive or even hostile policies and environments can keep them from pursuing these careers.
Misimamo ya kijinsia, ukosefu wa watu ambao ni mifano inayoonekana na sera na mazingira yasiyofaa au hata uadui vinaweza kuwazuia kuingia katika kazi hizi.
Amesisitiza kwamba dunia haiwezi kumudu kukosa mchango wa nusu ya watu wote duniani, hivyo juhudi za pamoja zinahitajika ili kukabiliana na vikwazo hivi, ikiwa ni pamoja na hisia zisizofaa kuhusu uwezo wa wasichana na kwamba ni lazima
We must promote access to learning opportunities for women and girls, particularly in rural areas.
Tuchagize fursa za kupata elimu kwa wanawake na wasichana, hususan maeneo ya vijijini.
Katibu mkuu amehimiza pia juhudi za kubadili utamaduni wa mahali pa kazi ili wasichana ambao wanapenda kuwa wanasayansi, wahandisi na wataalamu wa hisabati waweze kufurahia na kutimiza ndoto zao za kazi katika nyanja hizi. Ametoa wito wa kuhakikisha kwamba kila msichana kila mahali ana fursa ya kutimiza ndoto zake, kukuza uwezo wake na kuchangia katika mustakabali endelevu kwa ajili ya wote.
Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women na lile la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO yamesema kwamba sauti za wanawake na wasichana na ujuzi katika sayansi, teknolojia na ubunifu ni muhimu katika kuleta suluhu katika dunia ya sasa ambayo inashuhudia mabadiliko makubwa ambayo kwayo wanawake na wasichana wanapaswa kushiriki. Hali kadhalika mashirika hayo yamesema kuna haja ya kuziba pengo katika sekta ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yani STEM, na kuimarisha usawa wa kijinsia katika kazi husika. Kauli hiyo imethibitishwa na Anastasia Wahome, mkuu wa kitengo cha sayansi na takwimu katika shirika la kikanda la kiserikali linalohusika na usimamizi wa rasilimali kwa ajili ya maendeleo lililoko jijini Nairobi nchini Kenya, akisema kuwa bado wasichana hawajakumbatia masomo ya STEM kama inavyohitajika kwa kuwa
Nakutana na watoto wengine ambao bado wanaogopa kufanya kama hesabu, sayansi. Ukiwauliza wanasema hizo ni ngumu sana, lakini huwa nawaambianga ukirudisha mafikira yako nyuma na ujiulize kweli, mbona wengine wanaweza, kwani wao wako na nini tofauti? Na wengi wao labda hata ni kuchekwa, wengine ni vile sababu labda hawana watu ambao wanaweza wa guide kama role models ambao wanaweza angalia waseme fulani labda alifaulu, mbona mimi nisifaulu?
Akaenda mbali zaidi na kutoa wito kwa wasichana ambao wangependa kujikita katika masomo ya sayansi.
Kitu ya kwanza ni kuambia wasiogope sayansi, maanake sayansi tuko nayo kila pahali, kutoka wakati umeamka, umeshida, umekula, umelala, unakuanga na hiyo sayansi. Na mara nyingine labda ukijifunza kuitabua hiyo sayansi ambayo imekusurround, ile mazingira uko, ile mambo unafanya kila siku, labda utaanza kuifurahia. Na ya pili ni kuacha kuogopa kwamba ni ngumu, maanake kama ni kitu unafanyia kila siku basi itakuwa ngumu aje.
Punde basi ni mashinani, na leo tunakutana na rubani wa kike Joanita Bomani kutoka Tanzania. Usibanduke.
Ni HabarizaUN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia kupitia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa za kina zaidi pamoja na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Mtaalamu maalum wa Umoja Mataifa kuhusu uhuru wa mahakama na mawakili Diego Garcia Sayan leo ameonya kwamba hatua ya rais wa Nigeria kumsitisha kazi na kumbadilisha mwanasheria mkuu wa nchi hiyo ni kinyume na viwango vya kimataifa vya haki za binadamu kuhusu uhuru wa mahakama na kutenganisha madaraka. Grace Kaneiya anakuarifu kwa kina.
Bwana Garcia Sayan amesema viwango hivyo vya haki za binadamu vya kimataifa vinabainisha kwamba majaji wanaweza kufutwa kazi tu endapo hawawezi kutekeleza majukumu yao au kwa misingi maalum, na uamuzi wowote wa kumsitisha au kumfukuza kazi jaji ni lazima uwe wa haki na uchukuliwe na mamlaka huru kama vile baraza la mahakama au mahakama. Ameongeza kuwa vitendo vya kuwafukuza majaji bila kufuata utaratibu unaostahili kisheria na bila kuwepo kwa ulinzi mwafaka wa mahakama wa kupinga uamuzi huo ni kwenda kinyume na misingi ya uhuru wa mahakama. Mwanasheria huyo mkuu Walter Onnoghen alisimamishwa kazi tarehe 25 Januari mwaka huu 2019 na nafasi yake kupewa Ibrahim Tanko Mohammad, ambapo rais wa Nigeria kwa upande wake amesema amechukua hatua hiyo kwa kuzingatia amri iliyotolewa siku mbili kabla na mahakama iliyoanzishwa kwa misingi ya katiba kwa madai ya kukiuka maadili ya kazi. Hata hivyo, mahakama nne tofauti nchini Nigeria ikiwemo mahakama ya rufaa na mahakama mbili kuu zote zilitoa uamuzi wa kutaka mwanasheria huyo aendelee kubaki. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa ameikumbusha Nigeria kwamba taasisi zote za serikali zinapaswa kuzingatia maamuzi ya mahakama za kitaifa na mahakama kuu. Nigeria hivi sasa iko katika maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwishoni mwa wiki hii.
Na sasa basi ni mashinani, tunakwenda nchini Tanzania, tunakutana na rubani wa ndege mwanamke huyu Joanita Bomani kutoka shirika la ndege la Tanzania ATCL. Na leo basi ni siku ya kimataifa ya wasichana na wanawake kwenye sayansi. Ana ujumbe kwako.
Kwa jina naitwa Joanita Kabula Bomani, ni rubani wa ndege aina ya Bombardier Q400 ambazo safari zake nyingi zinafanya safari za ndani, na vile vile pia tunaenda Moroni, tunaenda Bujumbura, tunaenda Entebbe. Ni fursa kubwa, najisikia vizuri sana. Ni fursa ambayo nimewezeshwa na ni fursa ambayo ningetamani wanawake wengine pia waweze kujikita katika fursa hii. Binafsi ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuwezesha, kutusomesha na kutuletea ndege. Tumeweza kuongeza ujuzi na ufanisi. Tuko katika soko la ushindani. Ningependa kuhamasisha watoto wa kike au wanawake wenzangu waweze kuzingatia masomo yao, na penye nia pana njia.
Shukrani sana Joanita Bomani na shirika la ndege Tanzania ATCL kwa ujumbe huo murua kabisa. Na ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hali kadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, UNNews Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.